Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin. Ndugu yangu, nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Leo tutasoma somo hili na sababu ya kuleta somo hili, nimepigiwa simu siku ya juzi, siku tatu kabla ya somo hili kulitoa, na siku ya jana baada ya leo jana nikawa nimeweza kupigiwa simu na huyu mtu ambaye nilimpa jambo hili alifanye. Yapo majina yanayosema Nahashon Mahashon, Nahashon Mahashon. Haya ni majina ambayo ya kuweza kumjua mtu ambaye amekufanyia kitu kibaya cha uwizi, uwizi wowote ule. Haya majina utayatamka, lakini ukifika katika idadi ya 100, kila 100 utakuwa ni mwenye kutia manuizi. Huyu bwana aliibiwa, aliweza kuibiwa moja katika vyombo vyake vya mawasiliano, simu ninavyozungumza, lakini aliibiwa simu. Wapo watu wengi wanaibiwa simu, anaibiwa vyombo vya ndani, huyu anaibiwa hiki, yani vitu vingi sana. Lakini huyu alipata kuibiwa simu na amepata uchungu sana baada ya kuibiwa hii simu. Sijawahi kuitoa hii kitu. Alivyonipigia simu akawa analalamika, lakini simu amenunua hela nyingi, karibia milioni 3 na kwa pesa ya Kitanzania. Kwa hiyo iliibiwa simu ile, akaenda akaripoti, lakini baada ya kuripoti katika vyombo vya serikali, yani polisi, akawa ni jambo hilo ni lenye kufuatiliwa, lakini ikaonekana kwamba kuna udololaji kidogo katika hali hiyo. Yeye anahitaji jambo liweze kwenda haraka. Sasa alivyonipigia simu nikawa nimempa mapito na njia hii aweze kuifanya kwa muda mfupi, tena kwa siku moja mpaka tatu tu atafanikiwa na jambo litakuwa ameweza kumuona huyo ambaye amemfanyia kitendo hicho. Alhamdulillah, alifanya jambo hilo, akaja akanipigia simu, amemuona huyo mtu ambaye ameweza kufanya jambo hilo. Na utakayemuona wallahi, basi jua Allah amekuletea kutokana na hawa ambao wana nguvu katika maneno haya. Nahshon, Mahshon, Hashun, Mahshon. Utayatamka maneno haya kisha ukishafika katika kila 100 basi tia manuizi. Unatia nia kwamba huyu alifanya jambo kadha na kadha, basi yani wakil mi'ata taqulu ya khudama hadhihi al-asma wakhbirni an kadha an kadha. Maana yake enyi fulani, basi nahitaji wa haya majina, nahitaji mnikhabarishe enyi fulani wa haya majina, nahitaji mnikhabarishe niweze kupata habari ya haya ya jambo fulani lililopotea, kitu changu fulani, nani kahusika na ni nani na ni vipi. Kisha utalala, wallahi kwa uwezo wa Allah, asubuhi yake basi utaamka ukiwa na habari zote, namna alivyokuja, alivyoingiza mguu wake, alivyotoa macho, alivyoangalia kushoto, kulia, mbele, nyuma, juu, chini, na akachukua akaondoka. Utamuona live kabisa. Sipendelei au hatupendi kufanya haya kwa sababu mwovu ni mwovu. Sasa unapopekenyua kutaka kumjua huyo mwovu, kinachokuja maana yake ni usalama unakuwa ni mdogo. Kwa hivyo mche Allah, na hatuhitaji haya yawepo, lakini wakati mwingine inabidi kwa sababu watu wanalizwa maskini katika hali ya kuonewa. Unamkuta mtu anafuga mifugo yake, huyu amelima shambani kwake kwa shida na raha, kwa tabu. Mwisho wa siku mtu akija tu anakata mahindi, huyu anang'oa mihogo, huyu anavuna, ni kama shambani kwake, tena usiku kabisa watu wakiwa wamelala. Kwa hiyo mazingira haya yapo, mtu ana mifugo yake, ana kuku zake, pengine maskini wa Mungu amepata nazo shida, amewalisha, baadaye mtu anakuja kwenye banda anafungua. Kwa kweli kiufupi, sidhani kwamba kuna mtu ambaye anapenda hiki kitu. Sidhani kwamba kuna mtu anayependa hiki kitu, na ndio maana hukumu ya mwizi anapokamatwa basi akatwe mkono, akatwe mkono, ndio adhabu yake kubwa sana. Kwa hivyo inshallah na imani utakapoichukua hii kitu ikakusaidia, usiache moja katika dua zako kuniombea kwa Allah, Tabaraka wa Taala. Tuko pamoja. Jina langu ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Namba yangu ya simu ni 0765323307. Allah atukubalie katika amali na dua zetu hizi ziwe makubuli mbele yake, na atupe yote ambayo anayoyaridhia na atuingize janna pamoja na kipenzi chetu Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini atuepushe na adhabu za kaburini kwa huruma zake na kwa rehema zake Allah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.